Kwa zaidi ya miongo mitatu, Zanzibar imekuwa ikikumbwa na misukosuko ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Taifa letu limetumbukizwa katika umaskini wa fikra na wa kipato, migawanyiko ya kijamii na hofu ya mabadiliko. Lakini katika misukosuko hii anaibuka mtu mmoja, mtu aliyejipambanua kwa uadilifu, mtu asiyekuwa na tamaa, mtu mwenye maono ya mbali, mtu ambaye leo tunaweza kusema kwa ujasiri ndiye tumaini pekee la kuinusuru Zanzibar mwaka huu. Othman Masoud Othman, mwanasheria aliyebobea, mwana mapinduzi wa fikra, mzalendo asiye na doa. Leo hii Othman Masoud Othman ni mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Lakini historia yake ni ndefu zaidi ya vyeo. Ni historia ya kujitoa muhanga, uvumilivu na msimamo wa haki. Othman alizaliwa tarehe 7 Februari mwaka 1963 katika kijiji cha Pandani, Wete, Pemba, akiwa ni zao la familia ya kawaida lakini iliyomlea katika misingi ya utu, heshima, maadili, nidhamu na bidii. Elimu yake imevuka mipaka ya bahari.